HAKUNAGA mbadala wa maombi, hakuna substitute ya maombi, kwa sababu kuna watu tunajifariji, ni kweli leo sijaomba, lakini angalau nimesoma Biblia. Ukisoma Biblia umesoma Biblia, haujaomba. Hakuna kitu utafanya badala ya kuomba na kiwe ni kama umeomba. Kwa usipoomba umebakia nini? Haujaomba. Hata uabudu haujaomba. Kama hujaomba hujafanya nini? Hujaomba, na itabaki hivyo hivyo hujaomba, kwa sababu hakuna kitu unaweza kufanya badala ya kuomba alafu kiwe kimekava nafasi ya maombi, itabaki hivyo hivyo hujaomba. HAKUNAGA mbadala wa maombi. Biblia inasema kwenye Luka sura ya 18, anasema imewapasa kumwomba Mungu. Hivi unajua neno imewapasa maana yake hakuna namna nyingine. Nikikwambia imekupasa kutoka kwenye nyumba hii kupitia ule mlango, usije ukaniambia utapita hapa ili mradi umetoka. Imekupasa kupitia ule mlango, vinginevyo ni kutotii. Ili neno imewapasa ni neno gumu, kama vile Yesu alivyosema imempasa mwana wa Adamu kwenda msalabani. Ndio neno hilo hilo lililotumika kwamba maadamu nimekuja duniani sina njia nyingine.